السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا إله إلا هو الذي لا يتخصص بزمان دون زمان ولا تحيط به الأزمان ولا تجري عليه الساعات والأزمان، منزه عن الزمان والمكان. وكل من اعتقد أنه في مكان دون مكان فقد كفر بما أنزل على سيدنا محمد، ومن اعتقد أنه حال في مكان فقد كفر بالتوحيد جملة، ومن اعتقد أنه ساكن في السماء فقد كفر بما أنزل على سيدنا محمد وقد كفر بالتوحيد جملة وخرج عن الملة الإسلام وخرج عن ملة الإسلام. لا إله إلا هو، نعبده ونوحده ولا نشرك به شيئا، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا عظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين. إخواني في الله، Khutba ya Aljumaa ilikuwa inazungumzia kuhusiana na kadhia ya sera na mwenendo na historia ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kuwa ndiye mbora zaidi ya viumbe wote aliyowaumba, khairul alamin, mbora wa viumbe wote, wal alamu kullu ma siwa Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kanuni na sunna ya uumbaji wake anaumba na anachagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako yuwaumba akitakacho na yuwachagua. La yusalu amma yaf'al, Mwenyezi Mungu haulizwi kutokamana na yale ambayo kwamba anayafanya. Haulizwi kwa nini umemchagua huyu hukumchagua huyu, kwa nini umemfadhilisha huyu juu ya yule. La yusalu amma yaf'al, haulizwi. Idhan Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mashia yake aliamua kumuumba bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akamchagua kuwa ni mbora wa viumbe wote. Hata ikaja katika hadithi al-Qudsi, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa izzati wa jalali law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya habibi ya Muhammad. Anasema wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na ukubwa wangu, law salaku ilayya kulla tariqin, lau viumbe hawa waloko nyuma yako watapita kuja kwangu kila aina ya njia ambayo kwamba inaweza kuwafikisha kwangu, wastaftahu alayya kulla babin, na wakaomba niwafungulie kupitia aina zote za milango, Ma fatahtu lahum, sitawafungulia, hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka waje nyuma yako ewe Muhammad. Sallu ala alhabib. Hatuna namna ya kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kumwandama nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, ipo katika sahihain, ipo katika al-kutubu sita. Tukisema al-kutubu sita indana kwetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunamaanisha sahihain Bukhari na Muslim, na tunamaanisha as-sunanul arba'a, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Ibn Majah na At-Tirmidhi. Hizi ndo as-sunanul arba'a na sahihain Bukhari na Muslim, kijumlisha zinaitwa al-kutubu sita. Hadithi ambayo kwamba ipo katika al-kutubu sita, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna li asma'an, inna li asma'an, hakika ninayo mimi majina. Ana Ahmad, katika majina yangu mimi naitwa nani? Ahmad. Wa ana Muhammad, na mimi katika majina yangu naitwa nani? Naitwa Muhammad. Wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, na mimi katika majina yangu naitwa al-Hashir. Al-Hashir alladhi, ambaye kwamba yuhsharu an-nasu ala qadami, ambaye kwamba watu watafufuliwa wakiwa chini ya nyayo zangu. Al-Hashir, mwenye kukusanya watu. Watu siku ya Kiyama watakusanywa chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi. Kwa hivyo asema wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, mimi ndo al-hashir ambaye kwamba watu watafufuliwa chini ya nyayo zangu. Kisha akasema wa ana al-mahi, katika majina yangu mimi naitwa al-mahi. Nini maana al-mahi? Al-mahi ni mwenye kufuta. Alladhi, ambaye kwamba yamhu Allahu biya al-kufra, Mwenyezi Mungu anafuta kupitia mimi ukafiri. Allah, Mwenyezi Mungu yafuta kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-kufra, ukafiri. Hivi jamaa, ukafiri na madhambi kipi kikubwa? Jamaa, tuko wingi hapa kwenye jalsa. Ukafiri na madhambi kipi kikubwa? Kafiri ni mkubwa kuliko madhambi, alaysa kadhalik? Bala. Kwa hivyo Mtume anasema wa ana almahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Mimi ni almahi, ni kifutio mimi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anafuta kupitia mimi nini? Ukafiri. Hakusema kwamba Mwenyezi Mungu anafuta tu ukafiri, anafuta kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Direct anayefuta ukafiri nani? Ni Allah. Innaka la tahdi man ahbabta. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wewe Mtume Muhammad huna uwezo wa kumuongoza yule ambaye kwamba unafanya nini? Unayemtaka. Lakini huku anasema wa ana almahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Mtume hana pawa ya kumuingiza mtu katika Uislamu au kumwacha asiwe katika Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo anayempa nini hiyo pawa. Kwa hivyo tukija kule assalamu alayka ya mahi adh-dhunub, kwa hivyo huku sasa kwenye almahi direct anayefuta ukafiri ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia anafuta ukafiri indirect kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja wa maha dhulma, akaja akafuta nini? Giza la shirki na ukafiri. Si yeye, ni kupitia uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sasa masala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuitwa mahi dhunub, mwenye kufuta madhambi. Mtume hafuti madhambi, hana uwezo wa kufuta madhambi, lakini sisi twafutiwa madhambi yetu kupitia nani? Kupitia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unajua kuna baadhi ya watu akili zao ziko na virus. Sasa wanahitaji antivirus hata akili zao ziweze kuketi sawa sawa.
Na sijui ni antivirus ya mwaka gani ambayo kwamba inaweza kuwaweka sawa vichwa vyao. Wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biya alkufra wa ana alaqibu alladhi la nabiyya ba'di. Huyo ndo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna uwezo kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tupite nyuma ya Mtume Muhammad. Ndio Al-Imamu al-Busiri, Imamu al-Madihin, katika burda yake anasema ya akrama al-khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amimi. Sallu ala al-habib. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi' al-karam. Emtu kidogo. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana
واغفر لنا
ma madha ya wasi' al-karam. Ya akrama al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hulul al-hadith al-an. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi, ya Rabbi bil Mustafa, ewe Mwenyezi Mungu kupitia mteule al-Mustafa, balligh maqasidana, tufikishe sisi katika yale makusudio na malengo yetu. Waghfir lana ma madha, na utusamehe sisi wewe Allah yale madhambi yaliyofanya nini yaliyopita. Ya wasi al-karam, ewe ambaye kwamba ukarimu wake ni mkunjufu. Jamani, hapa anayeumbwa ni nani? Ni Allah. Anayeumbwa ni Allah, haumbwi Mtume Muhammad. Isipokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi al-Qudsi inasema law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Ndio hivi sisi tumetekeleza. Kisha kule ambapo kwamba kuna wachanganya wingi, ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe wote, mali man aludhu bihi, sina mimi ambaye kwamba nitamkimbilia, sina kumkimbilia. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, sina kumkimbilia siwaka isipokuwa wewe tu, sina asiyekuwa kumkimbilia. Inda hululi alhadithi alamimi, wakati ambao kwamba litatuka tukio kubwa ambalo kwamba litaenea viumbe wote. Sasa watu ambao kwamba maskini ya Mungu, ambao kwamba kwenye upande wa maarifa na fahamu zao zina matatizo, wanasema hapa kuna shirki. Unajua, subhanallah, kila kitu ilmu ulionayo ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ni qisma, qisma ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufahamu ulionao pia ni riziki kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuwa mali vile, yani kuna watu katika mali ni mabilionea, na pia kuna watu katika elimu ni mabilionea, na katika ufahamu pia ni mabilionea. Kwa hivyo kama ilivyo kuna mabilionea kwenye mali, hivyo hivyo kwenye elimu, kwenye ufahamu kuna mabilionea pia. Katika ufahamu kuna watu ni fukara kabisa, sifrul yadain, hawana wanachokimiliki katika ufahamu. Kwa hivyo ukiona unajiona ufahamu wako kidogo una nuru, mshukuru nani? Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu inawachanganya hii, kwa nini Alimamu al-Busiri katika Burda anasema hana kumkimbilia wakati tukio kubwa litakapotuka isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rejea katika Sahih al-Bukhari, rejea katika nini? Katika Sahih al-Bukhari, hadithi ile ndefu ambayo kwamba yazungumzia tukio la siku ya Kiyama, wakati watu watakapowaendea manabii, kila nabii tuombee, anatoa udhuru. Wanaenda kwa nabii huyu tuombee, anatoa udhuru. Wanaenda kwa nabii yule tuombee, anatoa nini? Jamani, hadithi si maarufu na ipo katika nini? Katika Sahih al-Bukhari. Na kwetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, Sahih al-Bukhari nini? Asahu kitabi baada kitabillah, kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma tu al-Arba'un an-Nawawiyya, baada ile riwaya ya kwanza ya hadithi inama al-a'mal binniyat, al-Imam an-Nawawi ameeleza huo msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa pale. Sasa katika Sahih al-Bukhari hadithi yaonyesha kwamba watu wataenda kwa manabii wote, Wote watatoa udhuru mpaka watakapoelekezwa waende kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad atakapopelekewa jambo hilo la uombezi atasemaje? Ana laha, ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio nani? Ndio mwenyewe. Sasa wao wanaosema tumkimbilie Mtume Muhammad wapi bwana? Tutamkimbilia Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wewe una ubavu wa kumwendea Mwenyezi Mungu moja kwa moja? Una ubavu huo jamaa? Tusiongee tu kifedhuli, kijeuri jeuri. Sasa hivi hapo unajiona una pumzi, siku hiyo mambo sivyo unavyofikiria, mambo yatakuwa ni mazito kweli kweli, kwamba mimi nitaenda moja kwa moja tu nitamwomba Mwenyezi Mungu, sina haja ya kumwendea Mtume Muhammad. Haya, tukuone siku hiyo sasa. Wacha sisi na kina Akram al-Khalqi na kina Al-Imam al-Busiri, sisi siku ya Kiyama tunasema wakati matatizo yatakapotufika ya siku ya Kiyama, hakuna atakayemkimbilia zaidi ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wewe mwenzetu ambaye kwamba una ubavu wa kumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, huna haja kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo sisi tutakapoenda kwa Rasulullah kutaka shafaa, sema mimi sitaki huko, hiyo ni shirki, mimi nitaenda kumwomba Mwenyezi Mungu peke yako, kama bili kama unaweza. Sallu ala alhabib. Kwa hivyo tunapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatumzungumzii binadamu wa kawaida, tunamzungumzia basharun la kalbashar, ni binadamu lakini sio kama binadamu wengine. Maana kuna watu hunena kwamba Rasulullah ni basharun kalbashar, ni binadamu kama binadamu wengine tu. Kwa Mwenyezi Mungu asema katika Surat Al-Kahfi, qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi. Kwa hivyo yeye binadamu kama binadamu wengine. Mfano mtu kama huyu ni kama mfano mtu anachukua kidiku cha aya fawailul lilmusallin, ole wao wenye kufanya nini? Wenye kuswali, kisha akakoma hapo. Malizia aya zinazofuata basi, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Yuha ilayya, nateremsha wahi. Basi hii ndio maana yake, ni binadamu kwenye upande wa maumbile, yuwala kama sisi, yuwatembea kama sisi, yuwaoa kama sisi, yuwazaa kama sisi, yuwaumwa na mfano wake, lakini la kalbashar yuha ilayya, anateremshiwa wahi. Sasa wewe unayesema kwamba mtume binadamu kama wewe, wateremshiwa wahi na nani na wewe? Ama kuna mashaitani ambao kwamba wanateremsha wahi na wewe mpaka ulingane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni wahi wa kishaitani huo. Lakini Rasulullah ni basharu la kalbashar. Mtume alikuwa yuweza kufunga siku mbili siku tatu mfululizo asile chochote wala asifungue. Masahaba wakataka kufanya nini? Kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, umepata ujira mkubwa, unafunga siku tatu, na sisi tunaomba tufanye nini? Tufunge siku mbili siku tatu. Mtume akawaambia, ana lastu kahaiatikum, mimi sio kama nyinyi. Innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi nikilala Mwenyezi Mungu ananilisha na kuninywesha. Lastu kahaiatikum, mimi sio kama nyinyi. Basharun la kalbashar. Hivyo sisi kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharafu kwetu sisi, ni fakhri kwetu sisi. Majalisi yetu haya yanapata nuru kupitia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hata ukirejea kipindi cha nyuma, hasa katika miji yetu hii ya ukanda wa Pwani, utakuta mfunguo sita, kila nyumba unakuta kuna majlisi ya nani? Ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi nimediriki mimi baadhi ya miji, yani hasa ule mwezi 12 ule ambao kwamba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila timu kuna maulidi. Kuna maulidi yaanza baada ya isha mathalan mpaka saa 4. Kuna maulidi yaanza saa 4 mpaka saa 8. Kuna maulidi yaanza saa 8 usiku mpaka ile wakati wenyewe aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna maulidi yaanza ile baada kabla alfajr mpaka wakati wa fajr. Kuna maulidi ya hivyo hivyo usiku na mchana. Sallu ala alhabib.
Allahumma salli alayhi.
Ndio majalisi yetu yanapata nuru. Lakini si hivyo tu, ukija pia miaka ya nyuma katika masajidi yetu sisi watu wa tariqa, basi siku ya Alhamis haukosi kila msikiti inasoma nini? Inasoma burda. Misikiti yote ya kitwarika ilikuwa ikisoma nini? Ikisoma burda, na ikisoma baadhi ya misikiti maulidi siku ya Ijumaa wanasoma Alhamisi wasoma maulidi, siku ya Ijumaa wasoma nini? Wasoma burda. Na hivyo katika majumba yetu yakawa na baraka. Pia katika mambo ya riziki kukawa na ukunjufu mkubwa na baraka kubwa katika nini? Katika arzaki. Lakini tumekuja tukaletewa mambo ya kuja. Sasa hivi utazunguka misikiti ya kitarika, Alhamisi usikii maulidi, wala usiku ile fajri ya Ijumaa, asubuhi ya Ijumaa hukuti burda. Yaani unaweza kuzunguka hapa misikiti yote kwa kuta labda msikiti mmoja miwili ndio utakuta inasoma nini? Inasoma burda. Tumeacha mambo ambayo kwamba wazee wetu walituachia na yalikuwa ni mambo yaliyonyooka, na alhamdulillah wale ambao kwamba waliotaka kuja kuyapiga vita wenyewe sasa washaanza kujirudi. Nilimsikia mmoja anasema kwamba tulikosea sisi tulipokuja kuwakataza wazee kufanya nini? Kufanya nyiradi zile baada ya salatul maghribi zile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi shekhe yupo katika Sahih al-Bukhari, rejea katika kitabu Dhikri. Shekhe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema baada ya sala, baada ya salatu al-maghrib, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, kwa sauti kubwa, na masahaba wakisema kwa sauti kubwa. Sasa wewe unaposema kwamba sisi tulikosea kuwakataza, kumbe ile kaifia ndio ilikuwa sio nzuri, yani ile namna ya jamai wanasema haijapokelewa. Unajua kuna baadhi ya mambo yataka kutumia akili ndogo tu, hahitaji hata di mbili. Ukiambia Mtume alikuwa akisoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir kwa sauti ya juu na masahaba, ilikuwa kama hawasomi kwa pamoja. Kwa hivyo walikuwa akisoma vile kama walokole, si ndio? Huyu sauti yake inapanda, huyu sauti imeshuka, huyu hivi, si ndio? Kila mmoja mbange mbange, si ndio? Yaani la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, yule lahul mulku wa lahul hamdu, huyu la ilaha illa Allah, walikuwa wakifanya hivyo, si ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa nidhamu, ni mtu akienda na protocol. Kwa hivyo nataka kutuambia kwamba kila mmoja alikuwa akisoma kwa sauti ya juu, kila mmoja kivyake vyake, ama alikuwa akisoma kwa nidhamu kama hivi tunavyosoma. Ipi ndio ambayo inaenda Kiislamu jamani? Yaani ipi ambayo kwamba yenye nidhamu ya Kiislamu? Kufanya dhikri kwa pamoja, lakini kila mmoja huyu yuko mbele, huyu yuko nyuma, huyu yuko kule, na kusoma kwa pamoja. Ipi imekaa Kiislamu? Kwa pamoja. Hata katika sala zile dhikri ambazo kwamba tunaamrishwa sisi tufanye kwa pamoja, ila ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, nataka tusome kwa nini? Amin kwa pamoja, amin kwa pamoja, si ndio? Ama ni kila mmoja huyu yule amin, yule hivi, si ndio? Kwa hivyo haya mambo watu walikuja kwa mihemko. Sasa baadhi yao washaanza kujirudi katika baadhi ya mambo, na insha Allahu taala na haya yafuatiayo pia watakuja kufanya nini? Kujirudi. Lakini tutaambia wakati umefanya nini? Wakati umekwisha, umechelewa. Hawa watu waliokuwa huku wote walikuwa ni ulama, wote walikuwa ni ulama. Wewe ukiambia mwanachuoni kama yule Ahmad Al-Khalili, Ahmad ibn Ahmad Al-Khalili, mufti wa Oman, katika wanachuoni wakubwa ulimwenguni sasa hivi, ametoka Zanzibar. Sheikh, ametoka wapi? Ametoka Zanzibar. Aliondoka baada ya kitu kilichoitwa nini? Mapinduzi ya Zanzibar, na alitoka na miaka 18. Alitoka tayari ni msomi, ni mwanachuoni. Alipoenda Omani baada ya miaka kidogo tu alipata nafasi ya nini? Ya umufti akiwa kijana mdogo kabisa. Kwa hivyo alisoma Zanzibar. Kwa hivyo watu waliokuwako katika ukanda huu wa pwani ni wanachuoni wa kisawasawa ambao kwamba ulimwengu ulikuwa umefanya nini? Unawakubali kwamba ni wanachuoni. Vitabu vilikuwa vikiandikwa Al-Azhar vikiletwa kwa ulamai wa Lamu na Unguja kufanya nini? Kusahihishwa. Kina Al-Habib Ahmad bin Smith. Baada ya vurugu vurugu alipoenda kule Uturuki, wakati ule Daulatul Uthmania, Ottoman Empire haijaanguka, walitaka kumpa makamu walimpa makamu ya umufti na ukadhi Uturuki wakati wa Daulatul Uthmania. Unazungumza nini bwana? Sallu ala al-habib. Kwa hivyo tuhuisheni sana majalisi haya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa na mfungo sita hiyo inafanya nini? Inakuja. Lakini kama tulivyosema katika ile msikiti ya kwamba tusiishie tu ni kufanya maulidi tu peke yake, la, hii ni katika madhahir, katika maonyesho ya kumpenda Mtume, lakini hakikatan ya kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ittibauhu, kumfuata katika nyendo zake. Tuko vizuri sana kufuata sunna za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yani mtu tu akikuona wewe mpenzi wa Mtume anasema huyu ni katika watu wa sunna. Watu wa sunna hasa ni wapenzi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So unasoma maulidi usiku kucha, salatul fajr inakupita. Maulidi zote hazikupiti, lakini witri inakupita. Ukiulizwa mara ya mwisho kuswali witri hujui, kablia na baadia zinakupita. Wewe itakuwa bado hujakuwa mpenzi kamili wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la fi jami'i sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaqiyan wa la mahruman wa la matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.